Wasia wangu wa mwisho, usingoje kuzeeka kama una uwezo ili ukahiji uzeeni, utataabika. Kama ushazeeka ndio umepata uwezo, tawakkal ala Allah, nenda kahiji. Lakini kama ni kijana, korosho imekukubali, umetengeneza pesa zako, bismillahi, nenda katekeleze ibada ya haji ukiwa bado kijana unajiweza. Jamani, ibada ya hija ni shughuli, na kama wapo waliohiji hapa utu uzimani, wanayo ya kuhadithia. Ni mchaka mchaka, kuna vipande virefu kidogo vya kutembea kwa miguu, jua kali, hali ya hewa kule si rafiki kwa Mtanzania. Nyuzi joto zinaweza zikafika 40 kawaida, 48 mpaka 50. Utafikiri jua liko hapa, na unatakiwa utembee kwa miguu masafa marefu. Nchi ya Saudia inajitahidi kutengeneza mazingira rafiki, lakini unapokuwa kijana una ustahimilivu mkubwa, unaweza ukavumilia mabadiliko ya hali ya hewa kama hivi. Kwa mtu mzima si rahisi kihivyo. Kwa hiyo kama ni kijana, Allah amekujalia uwezo, usiseme ngoja niponde ujana nitakwenda kuhiji uzeeni. Nani aliyekwambia utazeeka? Inawezekana ukafa bado kijana. Lakini nani aliyekwambia ukizeeka utazeeka na uwezo wako? Ni wangapi kati yetu walikuwa na hela ujanani, wamezeeka hawana kitu? Wanakuja kwenye vijiwe vya kahawa, tunawaonea aibu, basi angalau tunawalipia hizo kahawa, sababu huyo mzee alikuwa na hela zama hizo, lakini sasa hivi kachakaa, hana kitu, analipiwa mpaka kahawa. Inabaki anasema tu, ingekuwa zama zangu zishapita mzee, ulikuwa na hela ukazitumia vibaya. Sasa tusizeeke uzee wa sampuli hii. Kama Allah amekujalia uwezo, sababu almalu yujma linnafad, hii mali inakusanywa ili iishe. Sawa sawa, mali inakusanywa ili iishe, na kila mtu ataachana na mali yake. Utaachana nayo siku ya kufa, na kama haitasubiri huko utafilisika, uishiwe. Yote haya yanawezekana. Kama utaendelea na utajiri wako, siku unakufa kweli mali yako itashiriki kusindikiza watu wako, matendo yako, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, viwili vitarudi, kimoja kitabaki. Mali zitarudi. Kama tulitumia magari kusindikiza, yatarudi nyumbani, warithi waanze kuyapigia mahesabu, ndugu zako watarudi, yatabaki matendo yako. Kwa hiyo mali iwe itakavyokuwa, utakuja kuachana nayo tu. Kweli mwanadamu anaipenda mali, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Alkhairi ay almal, binadamu anapenda sana mali. Idha masahu alkhairu manua, na yuko hivyo, akipata khairi mali hivi anakuwa mchoyo, hasemi anacho, lakini kikiisha, ingekuwa zama zangu. Huna tena zama. Kwa hiyo kama hizi ndio zama zako, zitumie zama zako vizuri. Kama wewe ni kijana, Allah amekujalia uwezo, nenda katekeleze ibada ya haji. Lakini huenda kati yetu wapo ambao washahiji, labda wazee wao walitangulia mbele ya haki bila kutekeleza ibada hiyo. Kumhijia baba yako mama yako ni sehemu katika wema unaoweza kumfanyia mzazi wako anapotangulia mbele ya haki. Mtume alayhi salatu wassalam alimsikia sahaba mmoja katika ile talbia anasema, labbaik allahumma an Shubruma, ewe Allah ipokee hii ibada ninayomfanyia Shubruma. Mtume akamuuliza, Shubruma nani huyo? Akasema, akhun li au qaribun li, ni jamaa yangu, ni ndugu yangu. Mtume akamuuliza, je, wewe mwenyewe umehiji kabla ya kumhijia Shubruma? Akasema hapana. Bwana Mtume akamwambia, hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, kwanza hiji wewe mwenyewe alafu baadaye muhijie nani? Shubruma. Hii ni dalili kwamba inafaa mtu kumuhijia mwingine, japo katika masharti wewe unayemuhijia mwingine uwe tayari umeshahiji. Ibada ya sampuli hii jamani, na uzito wake. Inafaa mtu kumswalia mwingine? Yaani babako amekufa alikuwa hajaswali, unaweza kumswalia kwamba hii maghribi yangu, alafu baada ya maghribi hii maghribi ya mzee wangu, yule mzee alikuwa hapendi kuswali, wacha nimswalie. Mlishawahi kusikia hiyo? Lakini kwenye hija inakubalika. Ni ibada ambayo unaweza ukamfanyia hata yule ambaye ameshatangulia mbele ya haki. Hii inaonyesha uzito na umaalumu. Kwa hiyo kama wewe bado ungali hai, usijiachie kwamba kama huu mlango uko wazi, nikifa si watoto wangu watakwenda kunihijia. Siku hizi kuna watoto wa kutegemea kwenye ibada eh?
Yaani kama unazo watoto wanakupigia mahesabu, utakufa lini mzee? Unatuwekea kiwingu.